Baba Levo amekuwa akifanya kampeni ya ambaye anatafuta kura, anafanya kampeni huko Kigoma. Unahisi kwamba wananchi watamchagua kugombea bunge Kigoma?
Kigoma niliona kweli yako moto moto kweli kweli akigombea ubunge, lakini sasa nilishangaa hivi juzi tu niliona comedian wakiwa wameandamana kuweza kufika kule Kigoma wakisema kwamba hatumtaki Mwijaku, na hiyo sio swala nzuri. Niliona ni kama kwamba wamemkatisha tamaa, lakini sasa acha tusubiri tuone.
Mwijaku, Baba Levo?
Baba Levo ya Baba Levo ni kama hawamtaki kule Kigoma pia Ya kuwa mbunge.
Kuwa mbunge.
So acha tumsubiri tuone itakavyoenda, lakini sidhani kama itawezekana kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye amekuwa katika kazi ya uchawa na ule uchawa unajua, mara nyingi japokuwa anaokota anashukisha heshima, wanakuona ni kama mtu roporopo, ni kama yani hutaweza kuwaongoza. Ndio naweza nikasema hivyo.
Uchawa unachonganisha.
Unachonganisha kabisa. Inaweza ikatokea alafu katika wale wananchi ambao wanamuona anapofanya kazi ile wasimuelewe ni kazi gani. Mara nyingi mtu kimwambia yule ni chawa anashindwa kuelewa ni kazi gani. Asiyeelewa vizuri hawezi katambua. Unaona, anaona mtu anaongea anaongea, anaona ni kama ni mdomo nini. So iwapo sasa ni mwanaume unamuona ni kama huyo mtu hataweza kuwa na heshima katika jambo fulani, ndio. So unaweza kumuona hata ukimpatia uongozi fulani anaweza akawa ni roporopo vile vile, hataweza kusaidia, ndio.
Kati ya Baba Levo na Mwijaku unahisi Kigoma mjini nani angechukua hiyo ubunge?
Wakishindana wakiwa wawili, Baba Levo ako akili kidogo kuliko Mwijaku. Ya hilo naliamini, na yeye hayuko juu sana kama Mwijaku, ila Mwijaku na utoto mwingi. Mwijaku na utoto mwingi, hata kama atanisikia sidhani kama anaweza gombeza Baba Levo aweze kuwa juu yake. Yeah.
Ukikutana na Mwijaku unaweza mwambia nini kuhusiana na hii pilikapilika ya Baba Levo kutafuta ubunge, kwa sababu yeye alitolewa kwa kinyang'anyiro cha kutafuta ubunge huko Kigoma mjini. Ukikutana na Mwijaku unaweza mwambia nini?
Mwijaku naweza nikamwambia ajitahadhari kwanza, asubiri kidogo aweze kusolve. Najua Baba Levo kwanza na makesi nyingi sana. Baba Levo ni mtu wa kutembea na watoto na wanafunzi wa chuo. Yeah, hizo kesi tunazijua. Baba Levo ni mtu ambaye anakuwaga na bifu na watu wengi, alafu anaweka wazi, anaongea hadharani, ndio. So naweza nikasema ni mtu mwehu juu sana kuliko Baba Levo. So acha atulie kwanza. Huenda labda haikuwa nafasi yake. Tumpe nafasi nyingine ya miaka ijao, lakini sasa iwe kwanza amejikosoa, aweze ashukishe ile drama kwanza, tuone kwamba ni mtu mzima amekomaa. Yeah.
Sawa, Baba Levo alimpigia simu Harmonize kwenye interview akuje kumsupport kwa hiyo situation ya kutafuta kura. Harmonize hakupokea simu. Unahisi shida ilikuwa nini?
Huenda labda chawa kama chawa siku zote, yule ni mtu ako chini kidogo ya msanii. So inawezekana wakawa labda wana ugomvi, kwa sababu najua chawa ni mtu anaongea vitu vingi vingine hajielewi, anachanganya changanya nini. So huwezi ukajua pengine ni wapi ambapo hawatambuani kufikia stage hiyo, ndio. Yeah.